Kichwa cha somo cha leo na cha kinachoendelea leo, tunamaliza somo letu linachosema inuka ukastawi, inuka ukastawi, maana uamsho umekuja. Wakati ninaendelea kutafakari kichwa hiki, kwa nini Roho Mtakatifu ananipa kichwa hiki? Na kuna kichwa unaweza ukapewa kikawa na utata fulani. Nikapelekwa kwenye Zaburi ya 1:3, ndio kichwa kinaanza kubeba ujumbe. 1:3. Taelezea kidogo sababu ni somo limeendelea. Taelezea ukiona na dogo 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 na kupenda, kuna mahali naenda. Kuna kitofu mahali, kuna kitofu cha ujumbe. Hapo lazima tukae kidogo. Hapo lazima tukae kidogo hapo. Kwa hiyo naomba tuende pamoja, mtu wa Mungu. Twende pamoja, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, jina lako Yesu zuri, tunakushukuru sana katika ulimwengu wote. Siku ya leo ni maadhimisho ya siku ambayo Mungu ulishuka ukae ndani ya mioyo ya watu, na sisi kwa kufuata taratibu wako Mungu na wazee wetu waliotuhubiri maneno haya, walioyaona huko yalikoanzia na kuendelea, kile ambacho Biblia imesema tumekutana nacho leo. Tuko kwenye ibada yenye sherehe. Naomba Mungu Roho Mtakatifu ujifunue kwetu kwa jina la Yesu. Naliweka kusanyiko hili, asiwepo katikati yao ambaye atakuwa kama njia, asiwepo katikati yao ambaye atakuwa kama mwamba, asiwepo katikati yao ambaye atakuwa kama shamba lenye miiba. Wote tukawe shamba lenye udongo mzuri katika jina la Yesu. Mungu tulinde na yule mwovu anayenyang'anya maneno ya Mungu tusielewe, tuponye, tufundishe katika Yesu na mshukuru. Amen. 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 Kwenye kitabu cha Zaburi, kwenye kitabu cha Zaburi, naomba msomaji, uko wapi? Nielezee hapo, maana ndio panapobeba kichwa.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Asante. Ndio linaloambatana neno inuka ukastawi. Linafanya nini? Linafanikiwa. Lakini uamsho ni ile hali ya kupenda sheria ya Bwana, ndio neno uamsho pale. Lakini kuinuka ni ile hali ya kuona shauku juu ya neno la Bwana. Huko ndio kuinuka kwenyewe. Sasa naambiwa nani mtu hapa? Naambiwa mtu aliyeambiwa kwenye mstari wa kwanza, heri mtu yule amebarikiwa, mtu yule asiyekwenda kwenye shauri. Ndio mtu anayeambiwa huyo, ambaye yeye sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, na kwa kuwa sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, ndiyo anayoitafakari usiku na mchana. Na kwa kuwa anaitafakari sheria hiyo na kustawi ndani na kila analolifanya, hajasema ni kazi za mikono, hajasema ni mambo ya kiroho ya ibada, yana yote ayafanyayo lazima yabarikiwe, yafanikiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazungumza kusitawi, kusitawi kwa mtu wa Mungu, kanisa la Mungu, kusitawi. Nazungumza kusitawi, nazungumza habari ya kiroho.
Napozungumza habari ya kiroho, nazungumza huyu mtu aliyestawi kiroho ndiye anayestawi hata katika mambo mengine yote anayoyafanya kwenye mikono yake. Mategemeo na maelekezo na mafundisho kwamba Mungu anataka watu wake wasitawi kiroho. Aliyesitawi anazaa matunda, lakini huyo sio kiroho tu, asitawi katika mambo yake yote, ili katika mambo yake yote matunda yapatikane, azae matunda ili kufikia wengine. Akistawi kiroho anakuwa na uwezo wa kuwafikia wengine. Kiroho anakuwa na uwezo wa kuwafikia watu wengine. Kiuchumi anakuwa na uwezo wa kuwafikia watu wengine. Yote ni kusudi watu hao waone Mungu anavyoinua watu wake. Kama unalala, sijui nikusaidieje. Hakuna mafanikio na kustawi kama mtu hajisikii vibaya. Kwa nini sitastawi? Kwa nini sitafanikiwa? Kwa nini sitabarikiwa? Kwa nini sina kitu fulani? Kama hajisikii vibaya, haitatokea siku akafanikiwa. Ukweli sio ukweli? Kuletea kitu kwenye mikono yake, hata kiroho, kinachoweza kumwinua mtu kiroho akasitawi kiroho ili akawa msaada kwa wengine, ni ile hali ya kuchutaka niwe sababu ya faida, msaada kwa wengine. Asipochukia hiyo hali hawezi kubadilika, hawezi kubadilika. Na mimi nataka nikupe kitu kabisa hapo ulipokaa, ujue uko wapi. Kama huwezi, siwezi kuwafikia watu kwa namna mbili zote, sitasitawi, hujastawi mpaka sasa. Kwa hapo ulipokaa, yaani hujastawi hapo tu ulipokaa hapo. Hilo nielewe ujumbe ninapotiririka nao, hapo ulipokaa tu hujastawi. Hata na kula kulala kwenye kitanda kizuri na kafeni unavuta kanapepea, yaani hujastawi. Kama watu hawajui kwa mtu huyu naweza kwenda nikapata msaada wa kiroho, hujastawi. Kama watu hawajui na wewe mwenyewe huna uhakika kwamba akija mtu kuomba msaada nimsaidie hata chochote, ile ya kutoa hata bila kufikiri,